Sasa ndugu zangu, chukueni Tanzania kama taasisi inaongozwa na mwanamke. Kwa ujumla, kwa upande wa kiuchumi, taasisi yetu inafanya vizuri sana, na wote wanaotutathmini wanatutathmini kwamba Tanzania inakuwa kiuchumi, inafanya vizuri, kwa hiyo tuko vizuri. Kijamii pia 4R zimetuongoza vizuri. Kijamii pia tuko vizuri. Na naposema kijamii nachanganya na kisiasa pia tuko vizuri sana. Kwa hiyo lakini kidiplomasia Tanzania tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Lakini tutambue kwamba fakta hapa si tu kuongozwa na mwanamke. Unajua unapojenga lazima kuwe na foundation, si ndio? Kwa hiyo mwanamke huyu alikuta foundation imewekwa nzuri na imara. Tulichofanya mimi na wenzangu ni kujenga juu ya hiyo foundation. Kubwa nililolifanya ni kuunganisha na kuwaweka wenzangu kwenye nafasi mbalimbali ambao tumesaidiana kike kwa kiume kuifikisha Tanzania hapa. Lakini kama mnavyojua kwenye mambo kama haya, yakiwa mazuri anayeonekana ni yule wa topo kule juu, lakini yakiwa mabaya pia anayelaumiwa ni nani? Hata kama wanaofanya makosa ni wa chini, wajua wameshindwa kuwaorganize na kuwa coordinate na kufanya mambo yawe mazuri, lawama zinakwenda kwake. Kwa hiyo niungane na wale wote waliosema kwamba taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa sababu ya maarifa, modesty, kujishusha, kuwa focused, uvumilivu, huwa zinakwenda vizuri sana. Huwa zinakwenda vizuri sana.